Guys, and as I promised, nilisema Harambee Stars wakipiga Morocco, mimi napea vijana 1 million. Unajua mi sio tajiri sana lakini hii yangu lazima ifikie the players themselves. Na because of the CAF rules on Sunday, kusema ukweli, I did not manage to access the changing rooms,
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mwanamuziki mtajika hapa nchini Bahati ameamua kukifanya hivi leo. Na kama mjuavyo, ahadi ni deni. Bahati naye ameamua kuweza kulipa deni ya kwake kwa wachezaji wa Harambee Stars, ambapo waliweza kuwa promise kwamba ikiwa wangeichapa Morocco last week wakati wa mchuano wao angewazawadi milioni 1 pale. Na kitu ambacho kiliweza kutokea pale ni kwamba Harambee Stars iliweza kuinyuka Morocco 1-0, ikawa kwamba walikuwa tu wanangoja ahadi ya Bahati pale. Na baada ya hapo Wakenya wakawa wanangoja kuona Bahati akipeana hizi hela pale, na wengi wakawa na mkejeli na kusema kwamba eti alikuwa tu anawakejeli pale, anapiga tu content pale. Na hivi sasa Bahati ameamua kusema kwamba eti the reason why ya kuweza kupeana that 1 million ni kwa sababu ya sheria za CAF zingemruhusu kwenda kwenye dressing room that day na kuwapa that 1 million. Na akaweza kudokeza kwamba amezungumza na McDonald Mariga ambaye ni FKF president, na wakasema kwamba ata hand over that 1 million to Harambee Stars players in person pale. Wadau, tuzidi kumsikiza.
Which is a bit restricted and nimesema kwa sababu mimi ni mtu wa kusema na kutenda kama CEO wa www.bahati.bet. Wacha nipigie FKF sasa, napigia Mariga, namtafuta, nataka kuletea vijana hii pesa live. Kiongozi,
Hey, boss, Tumengoja hii mita ikuje.
ni aje? Eh bwana, wacha nikuambie, mi hata ndio nakupigia. Wakenya unajua mi wajui lazima nipitie FKF nipeane pesa. Si uniruhusu nilete hii pesa? Juu wetu ndio unaweza nipea ruhusa. Unajua siwezi kuja kwa uwanja nivunje protocol kama hujanipea ruhusa. Mi nataka kupea vijana pesa yao. Nimekuwa tu nikiibeba kila mahali. Sitaki nikae kae nayo hivi niikule.
Iko sawa. Sasa wako off leo, kesho.
Ehe. Ehe.
Yeah. So wakiingia si nikwambie?
Please, ndashukuru sana. Mi nangoja tu simu yako.
Okay, sawa bosi.
Please, tafadhali.
Okay.
Asante.
Na unataka kuwapatia je? Unataka kuwapatia kwa kiwanja, unataka kuwaletea kwa
Kwa training tu ndio nisikuje kuvunja rules za FKF na za CAF, si ndio?
Okay, kwa training. Kwa training haina shida.
Asante sana mdosi.
Safi.
Thank you.